Naam, shukran Sheikhana, wallahu a'lam. Shafaka Allahu wa afaka.
Amin.
Ni kwamba kwa kumalizia malizia, acha tuchukue masuala mawili tu ili tu Sheikh aweze kupumzika. Kabla ya swala ambalo liko kwenye YouTube, kuna swala linasema Sheikh, kwa hizi zama zetu malaika anaweza akaja kwa njia kwa sura ya binadamu. Yaani tuseme kama vile tumekaa hapa tuko tunasikia darsa, panakuja mtu na yeye anakaa anasikia darsa au anauliza swali, kumbe ni malaika, au tuseme kumbe ni Jibril mwenyewe alikuja mpaka kafu akauliza darsa kwa hizi zama zetu, au ilikuwa ni haswa kwa zile zama za Mtume.
Kwa kifupi inavyodhihirika, wallahu alam, ni kwamba inawezekana mpaka leo malaika ajitokeze na kumjua, hilo haliwezekani mpaka kwa wahi. Na kuna video ziliwahi kutembea siku za nyuma nyuma, miaka inapita mingi, kwamba malaika alionekana juu ya Kaaba na nini. Kuna uongo uongo mwingi, lakini kwenye Qur'ani kwa wazi kama malaika wanateremka mpaka leo. Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli, yani katika suratu Al-Qadr, kila siku ya usiku wa makadara wanashuka malaika, wanashuka malaika kushuka, wanaendelea wanashuka bila shaka, wallahu a'lam.
Na wallahu ta'ala alam. Kwa kumalizia tena basi ili ombi ambalo ndugu yetu alikuwa aliomba hapa, anasema Shekhe, vipi kuhusu ndoa ambayo assalamu alaykum wabarakatuh, tunasubiria jibu lako kuhusu walii. Je, na zipi ndoa zilizo na vipi ndoa ambazo ziliungwa bila walii zifungwe tena upya? Ulituahidi kutuambia hicho kitu.
Hilo swali, naam, swali muhimu nyeti kabisa, nimezungumzia juzi au wiki iliyoisha kuhusu ndoa nyingi ambazo zinapatikana hasa kwa binti nje ya ndoa, kutana mjomba ndo anakuwa wali au kaka yake nje ya ndoa ndo anakuwa wali. Hii haikubaliki. Tukapiga mbizi na tukatoa dalili. Tulipokuja kutazama kwenye tulipozidi kupiga mbizi, tukaona kuna sehemu Imam Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna ameruhusu mjomba kuwa wali, haina neno, lakini dalili yao wenye walikhalifu wanasema kwamba hakuna dalili hata moja kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkatalia mjomba kuwa wali. Lakini bila shaka kwa Uislamu, bila shaka tunaona wajomba hawarithi na watu upande wa mama, yani wandugu upande wa mama hawarithi, al-asaba tu, wasimamizi upande wa baba. Na kuna hadithi nyingi zinaonyesha kwamba zinaonyesha mawali wakati wa Mtume kuna wakina nani. Kuna hadithi mtoto wa mwanamke akawa wali, kwenye hadithi ya Mtume kumwoa Umu Salama, mtoto wa Umu Salama ndio alikuwa wali. Kuna hadithi kaka ndo akawa wali, Zainab bintu Jahsh aliyekuwa wali wake ilikuwa ni kaka yake Abdullah bin Jahsh, na ndio sababu ya aya ilishuka kwenye suratul Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Tunapata wali wa mtoto, wali wa kaka. Baba, zipo hadithi nyingi, baba ndio wali. Kwa elimu yetu chache hatujawahi kupata sehemu mjomba ni wali. Kwa hiyo mjomba hawi wali. Mtoto wa nje ya ndoa wali wake anakuwa ni sultani kama tulivyosema katika darasa letu. Ama hii pointi ya kuhusu ndoa zivunjwe zisivunjwe, hii inaomba yani pumzi kiasi fulani, na pumzi yetu ya leo ni finyu. Labda kwa kesho inshallah, darasa la kesho tukiwa vizuri likumbushwe ile swali. Naam, najua kama swali nyeti kwa kweli, Waislamu mtanisamee, mpaka mimi nipigiwa simu na mmoja katika watu ambao tunawazania kheri, ananiambia nimemtenga mume wangu tangia nisikie ile fatwa, nimemtenga mume wangu. Sasa kwa hiyo inakuwa vipi? Najua kama kuna watu wako kwenye hali nzito wanaomba haraka, lakini watuvumilie mpaka inshallah, labda kesho Allah akituwafikisha, wallahu a'lam.